Kuna taarifa kuhusiana na mchezaji Elie Mpanzu ambaye amezungumzwa sana, nakumbuka mwezi huu katika dirisha la usajili kwamba anatakiwa kutua katika klabu ya Simba na ilikuwa ni mchezaji wa kwanza kutajwa, lakini mwisho wa siku dili kama ikafa.
Aha. Mhm.
Mchezaji kumbe alipata dili ya kwenda kufanya majaribio KRC Genk pale Ubelgiji.
Okay.
Yes, na hiyo ndio ilikuwa sababu ya yeye kushindwa kuja Simba, lakini baadaye dili ya kwenda kule nayo kama ikaotambawa.
Ah.
Sasa mchezaji amemaliza mkataba na timu yake ambayo anaitumikia AS Vita kwa sasa. Kwa hiyo ni mchezaji huru Elie Mpanzu.
Mm.
Kinachotokea, mchezaji yuko DR Congo, mchezaji anaitaka Simba, hataki kubaki AS Vita.
Kongo.
Walikuwa wanataka milioni 600, Simba wameweka zaidi ya milioni 600. Lakini kinacholeta shida sasa ni wakala wa mchezaji. Kuna mtu ambaye amempeleka mchezaji kwenye timu ya AS Vita na kuna yule ambaye anamiliki mchezaji. Anayemiliki mchezaji amechukua mzigo, lakini yule mtu kati aliyempeleka mchezaji AS Vita hajapewa kitu.
Ala.
Kwa hiyo yule ndo anakwamisha deal, lakini Simba wameshamalizana na Elie Mpanzu na wenyewe wanasema siku ya Simba Day ndio mchezaji anatambulishwa.
Mm. Okay.